Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'mati tatimmu salihati. Mwenyezi Mungu kutupa afya kujulikana tena mahali patukufu kama hapa, tunasema alhamdulillah. Waliokufa Mwenyezi Mungu warhamu, na waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na sisi Mola tupe husnul khatima inda al-maut ya rabbal alamin. Na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu ya rabbal alamin atuomba katika masiku haya matukufu, kumi la mwisho, kumi la itku minan nari, Mwenyezi Mungu atatulie sote jamii na upe Uislamu ushindi aina makanu mashariki al-ardhi ila magharibiha. Taban tuko katika masiku ambayo kwamba kumalizikia, masiku ambayo kwamba matukufu, masiku ambayo kwamba ni ayyaman maadudat, siku za kuhesabika toka 30 mpaka 20 mpaka 10 mpaka 9, sasa hesabika kwa zidole peke yake. Ni masiku ambayo kwamba taka tujifunge masombo zaidi inshallah kwa ibadati inshallah hizi na zile. Na katika ibada kubwa kama tunavyoambiwa ni alwarau min maharimillah. Unaweza kufanya ibada nyingi, lakini huko katika kutunga haramu za Mwenyezi Mungu, bali wewe wafanya mambo ya kiharamu, zote zile itakuwa ni habaan manthura. Inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Leo tumalizia maradhu rain. Kalla bal tukadhibuna biddin, kalla barrana ala kulubihim ma kanu yaksibun. Tuendelea na ile aya tumalize maradhi rain, ambao kwamba tumesema rain ni mtu kufinikwa, ni kama kitu umekifinika, ule moyo umefinikwa ukawa hauoni tena mbele wala hutambui, au kwa lugha ni kususua au kushika kutu. Kwa hivyo katika kushika kutu ni katika maradhi rain. Mtamwona Sayyidina Ali karramallahu wajha asema, ana mazungumzo yake azungumza, asema man lajja watamada, manake huyu ndio babul ilmi. Man lajja, utaona katika tarikhi zote wakati wa kina Khalifa Thani ya Sayyidina Umar, utamwona yeye ndio kitaka kutolewa hukumu mpaka aweko yeye, sababu alisoma elimu kuanzia utotoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo tumezungumza maneno yake kumetabaruku, leo ndio siku yake ya kufa baada ya kupigwa upanga. Leo ndio siku yake Sayyidina Ali ya kukata ruhu na kwenda kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ameuawa na Waislamu kwa fitna. Na fitna zimesababisha na nini? Na rain, na ghafla, na kaswatul qalbi. Mwanadamu tuliwaambia kwamba akibadilika huwa ulaika kal an'ami. Mwenyezi Mungu asema wana nyoyo lakini hawaoni, wana macho hawaoni, wana nyoyo, wana masikio hawasikii. Akasema ulaika kal an'ami, hao kama wanyama. Hivyo mpaka leo wako wanadamu namna hiyo, kwamba moyo wake mwanadamu ukibadilika huwa ni mtu mbaya sana. Ni ule moyo, wewe utamwona yeye, lakini ule moyo, la ule moyo utasafishika basi. Sasa maneno yake atuambia man lajja, mwenye kusisitiza, yani mwenye kuingia dipu zaidi, watamada, na akatupa mipaka, fahuwa rakisu alladhi rana ala qalbihi, basi mtu huyo amevama katika moyo wake kupiga muhuri. Mwenye kuingia dipu katika mambo na mwenye kutusa mipaka kwa madhambi, kwa hili na lile, basi asema mtu kama huyo ndo ameingia katika rain, moyo wake umeingia kususua au kushika kutu. Na lingine katika sababu hizo ni ashahawati, kama tulivyotaja jana, tumalize leo tupate kuendelea. Shahawati, hakuna kitu kibaya mwanadamu kama kutawaliwa na shahawati. Angalia mfano tu, sisi twasema hadithi kadhaa kadhaa kwamba mashetani siku ya Ramadhani wafunga. Tukua hiyo fikra, kila mtu anayo, hakuna asiyejua. Tuangalie hadithi hiyo inavyozungumza. Sasa mtu anaweza kuuliza swali, mbona watu muasi Mwenyezi Mungu? Mbona watu hufanya haya na yale?
Na maasia kweli watu wafanya. Wengine watausitiri ule mtana, watafanya heshima mtana wa Ramadhani, usiku wataendelea na kazi yake. Na shetani hakuna ni iye, ili ni hawa. Wajua sisi tunaona shetani ndio tupoteza sana katika fikra zetu sote sisi. Tasikia a'udhu billahi, mtu akisoma Qur'an a'udhu billahi minash shaitani, a'udhu billahi, zimekaza kamba. Lakini shetani hawezi kuteza mpaka apate. Wajua siku zote mwenye kushangilia hawezi kushangilia mpaka apate nani? Watezaji. Siku zote hatuwezi kuteremka baharini tukashangilia hakuna watezaji mpira, tuonekana sote hatuna akili mandazimu. Lakini kwa watezaji mipira lazima washangiliaji wako. Sasa shetani ni mshangiliaji na mtezaji mpira wake nani? Ni nafsi, ni hawa, ateza na hawa. Basi shetani ateza sana na hawa yako. Sasa ndio tutamwona binadamu ile hawa yake kisha kumtawali au matamanio yake kisha kumtawali, ni rain ishaingia, basi shetani hana tena kazi, humwata yeye mwenyewe. Ndio kuona kile kiswa kwamba shetani Ibilisi alikana akaita mkutano watoto wake wote, huzaa sana huyu, hayo itakuwa maudhui mengine. Akaita watoto wake wote, akaambia nataka kila mtu nimpe kazi ende kapoteze watu. Basi wote jamaa, kila mtu haya, wakaingia mitini, kila mtu atafuta, wengine akatafuta mashekhe, wengine akatafuta maustadhi, wengine akatafuta watu wa hawa, kila tofauti, nyanja tofauti tofauti. Akawaita mkutano, akaambia kila mtu anieleze leo mpoteza nani? Yule akamwambia mimi leo nampoteza mwenye duka, yule akamwambia nampoteza shekhe, namsaulisha huyu kuswali nini. Mmoja akamwambia na wewe mdogo. Akamwambia mimi nampoteza mtoto alikuwa enda zake kusoma, enda zake kusoma madrasa au enda hifdhul Qur'an, kusoma hifdhul Qur'an. Nikamfanya asiende, kamwata ateze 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 mpaka siku ikapita, na kila kenda hulia yule mtoto. Ndio utaona mpaka leo watoto wakielekezwa madrasa upiga mayowe kweli, ona kama ndo kutoa mbali na mengine michapo pengine mizidi mabati sana. Lakini ule ibilisi katika lile tuzo aliyomtuza akamtuza ule, akamwambia wewe unateza game kubwa sana kuliko hao. Akaulizwa kwa nini, akasema hawa akimpoteza shekhe, ule shekhe atakwenda kufungua hadithi na Qur'an, atasoma, atatubia, ataleta toba, atarudi msikitini, ule msomi. Na ule mwingine atakwenda kadhaa kadhaa, akaeleza. Lakini huyu akishakumpoteza mtoto, akishakupotea ujanani, hatengezeki tena ukubwani, ndio kwisha. Sasa ona shetani ushangiliaji, yeye ni mshangiliaji, lakini wale watezaji wake mipira ni nafsi, hawa, ni matamanio, ndio ghafla, ndio kaswa, ndio rain, ndio mengine ambayo kwamba zeighi na mengine atakayosoma mbele, yote za hapo. Ndio kuona wanadamu sasa wote wanatawaliwa na hawa. Ndio utamwona katika dua kubwa ambaye kwa mwanafunzi wake mkubwa nani kwa kusema dua moja kali sana, akisema Allahumma ighfir dhunuba tanzilu albala, e Mola nisamehe madhambi ambayo kwamba teremsha balaa kwa sababu ya shahwa. Allahumma ighfir dhunuba taqta'u raja. Raja nini? Matamanio. Raja matarajio. Yani mwanadamu katika senta kubwa ulimwenguni yuateza na matamanio na matarajio. Hivi sisi sote hapa tuna matarajio, na mtu akikosa matarajio wa ashakosa ubinadamu, asha lose hope katika ulimwengu. Ndio utaona Mwenyezi Mungu anasema wala taqnatu min rahmatillah. Utamwona mtu atoka hapa enda baharini, ile bahari haionyeshi tu chini. Lao kama angelikuwa maji si yale yaonesha paka chini, hakuna hata mmoja angetukua jahazi lake kaenda kavua. Jamaa kila kila kutupua na ntanga tu mimi. Lakini ana matarajio na rajaa, na matarajio kwamba mimi nikienda nitapata samaki. Na yule mwenye kumeza mbegu, yeye akiona mvua kidogo tayari huenda kameza mbegu mbio. Akiulizwa, wewe wajua mvua itanyesha? Siku zake. Unaje, una agreement na Mwenyezi Mungu? Je, kama haikunyesha mvua? Lakini mwanadamu lazima awe na matarajio. Sasa shetani hutesa na matarajio akayavunda. Kisha kuyavunda matarajio yako, yaingia katika rain, waingia katika shaka, waingia katika kusua. Ndio sisi tuwaona haya maradhi mingi yanayopatikana tena si Afrika, ulimwengu mzima, ni depression tu nyingi. Maisha mwanadamu yamemzungukia, yamekuwa mgumu na ndani hakuna kitu. Sasa urepuka depression tu.
Leo utaona baada ya kuwekwa hospitali ya wandazimu sasa kumewekwa watu wa nani? Saikolojia. Saikolojia maana yake nini? Kuzungumza na ile bongo lako na ile moyo wako. Utaona mtu mara nyingine atembea hapa zungumza peke yake ama afanya ni depression. Leo utamweka, utaketi naye, utazungumza naye, na wewe taalimu usijue na wewe ukaingia kama yeye, basi mara moja kumtoa katika line. Sasa sisi tutaona mambo mingi hapa, pengine utaona katika nkurogwa nkunini. Na nyingine ni depression, maisha msumbua, kazi ya msumbua, akiangalia hana, amebakia peke yake, amekosa matarajio, ame lose hope. Sasa mwanadamu kukosa matarajio. Sasa tunaona yule mkulima, yeye ana matarajio mvua itanyesha. Sasa kwa yale matarajio kwamba mvua itanyesha, ana hakika maskini hutia mbegu zake huku akamlekea Mwenyezi Mungu. Na pengine ni mpunga nini, takiti mwezi miezi miwili ndo uwe ndo anaanza kutafuta chakula. Ikipiga kiangaza kikali hudangana katatana. Na bado wa mwanadamu hafai kukata nini? Tamaa. Haya, hizo mbegu fupi fupi. Kumeza muembe je? Ni miaka mpaka kumea mnazi karibu miaka 7 labda, au siku hizi kuna ile mifupi miaka 3 4. Una hakika wewe utaishi mpaka miaka 3 uvune madafu? Mwembe utakula wewe? Lakini ana matarajio kwamba utakuja kusaidia wa kizazi changu. Maanake sisi hatuna uhakika kama tutaishi sasa mpaka jioni. Sasa arraja shetani tena hapo. Mwanadamu akikosa matarajio, mwanadamu hawa yake kisha kumtawali, hawa man tawalla, Waswahili husema sana. Huwa ishamtawali, ndio pale ukamwona mwanadamu hupotea, hufanya mambo ndivyo sivyo, kwa sababu ule moyo wake ushafinikika, haoni tena mbele, huona kiza tu. Na mengine katika rain, asbabu rain ni ibtihaju dhambi, kushangilia dhambi. Kiswahili cha Kilamu wasema kurabi. Kurabi katika madhambi. Yani jana wewe ufanya maasia kisha ukaa ukajisifu. Mwanamke fulani yule wisha, mimi nafanya kadhaa kadhaa, jana nafanya kadhaa. Tena huku waona raha basi. Ukimwona mwanadamu amfika stage ile, basi ana rain. Kalla barrana ala kulubihim ma kanu yaksibun. Moyo wake umezee kushika kutu. Yani badali yeye amemwasi Mwenyezi Mungu kisiri, Mungu akamuhifadhi katika ardhi kama ile. Hata Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuiambia ardhi funguka, hawa wako juu yangu, watie ndani wasitoke tena. Ama ile ala ikiingia kama ni ala ya kisu isitoke tena. Bas idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun. Ile ala ikiingia pale utasema ni uganga, ni ikisema isitoke Mungu haitoki tena. Sasa itabidi upige mayowe, utukuliwe tuputupu, lijambalesi jamaa ona labda mgonjwa mahatuti, kumbe nani mahatuti kweli. Asa ala haitoki, utafanya nini? Tomatia yeye. Na lazima ala yako ndio nayo. Sasa pale mwanadamu akifika stage kama zile kisha akajisifu bila kutafakar, ni kwamba yuko katika reni. Na nyingine sasa pia imetumbuka tena, kukosa atafakur, kukosa kufikiria. Mwanadamu huja jambo likampata akafanya jambo kwa hasira bila kulifikiria mwisho wake. Ndio pale Mwenyezi Mtume atuambia ukitaka kufanya jambo fatadabbar aqibataha, mimi nitakufanya kitu fulani nifikirie mwisho kitaleta natija ama hasara. Kukosa kufikiria pia ni katika rain, ule moyo wako una shaka shaka waingia kutu. Kwa hivyo madhambi ambayo kwamba yalitukiwa sana itihaj dhambi, usifanye makosa wewe ukashangilia. Kama na lingine ambao kwamba lenye kutengeza reni, birrul walidaini, hakuna sijua tena. Birrul walidaini yajulikana kwa Waislamu na sio kwa Waislamu, watu wote wajua lazima wazazi wako watendee zema. Sasa waweza ukamuudhi mzazi. Sasa tukulia umuudhi mzazi wako kwa siri na ukamdhihirisha, kubwa zaidi ni lipi? Ndio kama ile kumwasi Mwenyezi Mungu. Wewe muasi Mwenyezi Mungu unao dhambi, lakini hakuna kubwa ambao kwamba utakosa kusamehewa na utafufuliwa. Na iko hadithi Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man taladhadha bimaasi llah, mwenye kusikia raha akamwasi Mwenyezi Mungu kisha akazungumza kwa watu, akajisifu, aurathahu Allahu dhilla, Mwenyezi Mungu atamrithisha adhalila ama dhil, udhalilifu, unyonge, atakuwa ni mnyonge. Na mambo kama haya ndugu zangu, mambo ya rain na nini, sio kwamba Mwenyezi Mungu atayalipa peponi wakati tukishakufufuliwa, la, hapa hapa watu wateseka.
Hapa hapa ateseka. Na jambo kubwa ambao kwamba linaendelea ni kufanya jambo ambao kwamba lile jambo hufi mpaka mwisho utaliona natija yake. Ndio pale Mtume anasema wadhambu la yunsa, kosa ulilofanya wewe halisahuliki katika ulimwengu huu. Kwa hivyo lina matambuko yake, litatumbuka. Na kama tulivyosema, ilajuha, dawa zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna hadhihi alqulub la tasda ama tasda, hizi nyoyo hushika kutu kama unavyoshika kutu chuma, chikatukuliwa, chikatiwa ndimu, chikafanywa hivi na vile na vile, mpaka chikaanza kutoka polepole. Na hizi nyoyo pia zetu huja zikashika kutu, kama yasdau alhadidu, kama kinavyoshika kutu chuma. Qila fama jalauha, wakamuuliza Mtume, haya tutakikatua vipi? Kukatua, nafikiri mwaelewa lugha hii. Kukatua yani kutoa kutu. Akasema kathratu dhikrul maut, kufanya vingi kutaja mauti. Utaona hata wale wazee wetu sana katika dua sisi ambao kwamba asubuhi huleta sema Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khat tudhakiru almaut. Pale ukisema ile dua Allah biha Allah, wakumbuka na mimi naenda kila asubuhi, ingawa sisi huweka tukasoma ile nini, wazee wameweka dhikrayati almauti, upate kukumbuka kwamba wewe mwanadamu pengine leo hutoimaliza hii siku. Hivyo zile dua wale wazee wetu wamezeeka zina maana yake, zina siri zake. Wa tilawatul Qur'an, na tupende sana kusoma Qur'an. Je, Qur'an unaweza kusema mimi bana nasoma Qur'an mara nyingine sifahamu maana yake. Soma, nitakupa mifano, wewe mwenyewe utafurahi. Wewe baba mgonjwa umeenda hospitali, sawa, tuko pamoja. Ukienda hospitali kwa daktari akakupima wewe, akakwambia una malaria, una kadhaa, una pressure, akakupa mapumba ya dawa. Naelewa lugha za Kiamu, mapumba ya dawa, akakupa mapumba yako ya dawa, ukawa huakia tu ukila. Kisha ukisema hii dawa mimi nkila tena hunipoza. Je, suala, wajua ile dawa imetengenezwa vipi? Kuna hata mmoja katika sisi ambao kwamba tuko wengi, majority wingi tuko hivyo, kuna hata mmoja ajua hii dawa imetengenezwa hali gani? Yuko? Kwa hivyo ule mwenye kula dawa aijuae kama daktari ni mgonjwa ajua itengenezwa vipi vipi akala, na yule ambaye kwamba amepawa tu na daktari hajui itengenezwa vipi. Kupoza kuna kupoza tofauti ha? Kila mtu itampoza sawa sawa. Huyu itampoza hajui, lakini ile dawa kazi yake ni kupoza, na ule ajuaye ndo Qur'an. Qur'an ukisoma dawa yake ina kuna dawa zingine zinaitwa maanawi, ya kupoza kimaanawia, kimaana, yani ya kutoa kutu ndani ya roho yako, ndani ya moyo wako. Yani utamwona yale kisa ambako mashakitoa, sina haja kurudia. Ule hata ukiona siku hizi chubu utaona wabaniani Wahindi wasikiza Qur'ani kisha matozi yakatoka, kumuuliza walia nini, mayubkika, jambo gani la kuuliza wewe? Wewe hujui Kihindi hata Kiswahili hujui hata Kiarabu. Ile Qur'ani yamliza. Kwa hivyo sisi hatujui, lakini Qur'ani itakayofanya urafiki nayo ya kutoa kutu. Ndio kuona bani yetu ndio watu wa kwanza walioweka mambo ya tafsiri Qur'ani ni ya bani zetu, ndugu zetu wa Somali sana. Yatoa zile hadidu zakatua, yatoa, yafanya kazi. Kwa hivyo dawa ukijua maana intengenezwa vipi, ukijua maana yafanya kazi moja. Ni kama upawa glasi ya maji, glasi yenyewe intiwa sumu. Mimi najua ndani kuna sumu, sitokunwa, lakini sijui kama mimi sina sumu. Kwa hivyo kama sijui kama haina ina sumu na sijui, nikinwa itaniua, hainiui? Itakuwa wewe umejua, uwe hukujua. Ndio mfano wa Qur'an. Nasoma, najua maana yake na tafsiri yake na sijui, lakini kazi yake ni ile ile moja. Ni wewe sasa kufanya bidii. Usikae paka ukaisoma Ramadhani mpaka Ramadhani na hata mala nitaendelea nayo, usiiwate. Ndio kuona wazee wetu mashallah Wakati wa nyuma sehemu za hapa Lamu hapa wameweka hizbu nyingi sana za Qur'an. Hizbu hapa na pale wameziweka kwa sababu nini? Kukatua zile nyoyo. Hapa nakumbuka alipokuwa Maulana Al-Qadhi Sukiani, ilikuwa watoto wake, hata mimi mmoja alikuwa akiniita siku ya skuli, siku ya nini, lazima mwanzo asomeshwe Qur'ani kisha ndio ende skuli. Sisi wazee wetu pia wameweka hii, lakini sisi tumewata sasa. Leo swala tunamtoa mtoto wetu hata kuswali hajaswali pengine. Lakini kuna zile siku nyingine tukubali wakienda kule wasoma nini? Qur'ani. Kwa hivyo ni vile vile ziko zile siku za Kiislamu wakienda kule tumeulizia wakaomba wasoma Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani ukijua maana usijue maana, kazi yake ni ile ile moja. Kwa hivyo hakuna kitu kama arraja matarajio. Na lingine ni hofu. Hofu ajabu yake haiji mpaka uijue. Mfano, mtaani Shela ameingia simba. Mtaani Shela yuko simba. Mimi sijui ile barabara kule kwetu Shela kama kumeingia simba, nikapita kutakuwa na hofu. Hata akanidiriki hivi, lakini sitakuwa sina hofu. Lakini nikaambiwa bana, kama sisi tuna misemo sana wazee wetu usipite makaburini usiku. Kuna majini, kuna mashetani. Hakuna majini mtana na usiku kule. Ati wale maiti watafufuka tangu lini maiti mpaka ifike wakati wao ndo watafufuka, yaumu tarjufu rajifa. Kwa hivyo hawezi kutoka kaburini maiti hata siku moja. Lakini ukishakwambiwa hivyo wewe ukaona hofu. Sasa ile hofu ikikuingia pale ukapita ukasikia paka tu amepita mbio wewe, huyo shetani, audhu billahi minash shaitani. Pengine unaweza kushikwa na homa pale pale. Kwa hivyo hofu mpaka mwanzo ujulishe. Ukijua ndio utakuwa na hofu. Kama hukuijua huwezi kuwa na hofu, huwezi ukapita mahali popote wewe. Ndio utaona mara nyingine sisi huja tukaangalia mambo, tukaangalia sema, utaona huku kwetu wanamsema hawa wazungu bana hata kucha hawachi bwana. Huenda wakaishi kule Marine Park ndani ndani na mibuyu na minini na mini. Baadaye hawakutua hofu. Sisi wazee wetu ukienda Mwembeni akwambia kuna jini au kuna balabala, hata hakuna mnyama balabala. Mbanga banga sijui, au usiende mahali fulani kuna kadhaa. Sasa sisi tumetua hofu kuanzia tuko vijana. Ndio leo tukaambiwa twende kwenye wale utukwa nyumba wakajenga juu la mbuyu wakalala swa. Wewe hebu nenda angalie. Ukifika pale tu utasema wote majini hapo najua waniangalia mimi. Utajitia wazimu kabla wazimu zake hazijafika. Kwa sababu sisi tumemelewa kutiwa hofu. Sasa zile hofu zikiingia zaingia katika maradhu shak, rain. Tarudi pale pale. Yaingia rain tena, una wasiwasi, una shaka, hukuzoea. Kwa hivyo katika athari wenyewe watu wafike kwambia kuna atharu waqi'i na atharu ilmi. Athari ya matukio na kiilmu. Nitakuja kwa fiqh kidogo tupate kufahamu mambo ya ibadati. Mfano mtu yaswali, mimi naswali, nguo yangu ina najisi, sijui kama ina najisi, nikaswali, nikimaliza baadaye kwamba nguo yako wewe ilikuwa najisi wakati ushapita. Watu wafike wasema swala yako, swalatuka sahihun, swala yako iko sawa, liannaka la tadri, ulikuwa hujui. Twendeni kwa makini. Mimi ninakwenda katika kutawadha ama kuoga janaba, sijui kutawadha, sijui kuoga janaba, nikaenda nikaswali, baadaye jamaa kanambia hivi unavyotawadha sivyo, au hivi unavyooga janaba sivyo. Je, swala zangu zitasihi? Tambua salatuka la tasih. Sijui tofahamu kwa nini wanazuoni fukaha wakauliza, wakasema at-taharatul ma'nawiyyu shartun waqi'i, yani kule kujua tahara ni sharuti lazima wewe ujue yani usiswali mwanzo mpaka ujue kutawadha. Kwa nini hukujua kutawadha? Na kama hukujua kutawadha, kwa nini hukuuliza? Hata kuoga janaba bana, uliza bana, usione haya. Pengine oga janaba wewe, pengine janaba kama la punda tu, ujitia mtango ukatoka, ujitia maji ukatoka. Ndizo zile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza kwamba watakuja wakati mtu ameswali miaka 70 50, ambapo swala hata moja ikuswihi wewe.
Tusidharau hizi kabisa, usione mambo madogo madogo, ingawa tuzijua wengi, lakini kuna wengi pengine zina mushkili nazo, na ile kuwa na mushkili wazo na wasiwasi ndio ile rain. Kisha wakauliza wakasema, ile ya pili akasema at-taharatul madiya shartun ilmi, yani ukijua ile mada yenyewe ni elimu, lazima uende ukajue kutawadha. Hawataki hivi watu wafike, hawataki. Lakini swala yako, nguo yako imeingia najisi, hujui hunini, damu imetoka, hujui swala, tutaambiwa salatuka sahihun, swala yako iko sawa sawa. Maneno mengine hapo kiona kina Amirul Mu'minin anasema nini? Inna taqwallahi dawaun. Lingine katika ilaji ya kutoa rain, takwa. Hakuna kitu takwa. Kuna mazungumzo mengine ndugu zangu, sisi tukizungumza hivi sasa, mimi nikasema kuna wali fulani hivi sasa, sema ngoja tumtaje mtu fulani wali, nyote mlioko hapa, fikra zetu zote tamba, kila mtu atafikiria ndani ya moyo, hii hayo si mambo yetu, hayo si mambo yetu. Sasa hutaki hata kusikiza pengine. La, kila mtu anao uwalii kwa kiasi chake, kwa percentage yake, wengine ndogo, wengine kubwa, wengine kubwa. Kila mtu anao uwalii. Nini ni takwa? Takwa nini? Ni kinga. Kuna mtu akakosa kinga, kama zile kinga za corona, zaitwa liqah Kiarabu, lazima upigwe masindano yale ya makali makali, sio? Sasa mwanadamu pia ana kinga. Kwa hivyo sisi Waislamu tuliozoea Uislamu, kila mtu ana takwa yake kwa upande wake. Utaona mtu atafanya ya kufanya, lakini akiletewa tembo, toa glasi ya tembo, kwamba shekhe, aniletea mimi tembo, na pengine kuna mzungu wake ana tembo aswa, mzungu ana tembo na sote, lakini akimpele glasi atakwambia glasi kaioshe mara saba, ihdahunna biturabi, kaitie kwenye mai mara saba, moja wapo ipige kwa mtanga. Maana kuna wasiwasi lakini wewe uketi nayo pengine unalala nayo hata habari huna, lakini ile kinga ya takwa intumbuka. Kwa hivyo sisi tutakwambia una uwalii. Kwa hivyo tusichukulie wali ni mtu fulani tu moja kwa moja, yaenda kwa degree. Ukiongeza ibada utakuwa, ongeza utakuwa kama walivyokuwa wengine. Usivundike moyo, yani ukasema mimi nitafika, au utafika. Ndio akasema inna taqwallahi dawaun. Hii takwa ya Mwenyezi Mungu dawaun dain, ni maradhi ya dawa ya ugonjwa. Ukiwa una ugonjwa wewe, ukiwa na takwallahi basi ule ugonjwa huondoka. Raha kweli. Tunaona zile aya, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mtu aweza akakuona pengine wewe mwenyewe waswali swala zako tano nini, husumbuki kwa riziki. Jamaa kuuliza bana, hebu tuangalie na sisi, tupe na sisi. Sasa mimi natakuwa Allah shekha, wa yarzuqu min haythu, uruzukiwa watu muda upigwa simu, muda kaangalia pesa zimeingia, basi alhamdulillah. Ama juzi jamaa wanaona nimeteremka pale chini, nimepata kigunia kimoja, hamna neno, nitakumwambia nitakuwa wallahi shekhe, hata msikitini sikuoni bana, watakaziji haziji hizi wetwa wenyewe bila kusipigia simu. Kwa hivyo man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kisha akakwambia Mungu, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Mara nyingine mtegemee Mungu tu, Mungu atakutolea ndia, atakutolea mtu usomdhania. Ni kwa hivyo ni katika kufanya kazi ya rain, kuipiga vita rain. Atuambia inna taqwallahi dawaun, tukimaliza daun kulubakum, nasema ni dawa ya nyoyo zenu, ndiyo maradhi rain. Ukiwa na takwa, rain yaondoka yenyewe. Rain ikiondoka yenyewe, ikiwa hakuna rain, hakuna hawa, shetani atakuja kushangilia haji, itakuwa shetani hana nafasi ya kuingia. Kwa hivyo maneno ya kwanza kwamba shetani yeye mtezaji wake nini? Ni hawa nafsi. Kwa hivyo yeye ni mshangiliaji. Kwa hivyo mtu akikosa wenye kushangilia hawezi kushangilia timu. Arsenal haikuteza na wewe mshangiliaji, utakwenda kushangilia timu nyingine? Huendi. Ndipo pale sasa sisi tutaona wanadamu wafanya maasi ndani ya Ramadhani na shetani hakuna, ni kwa sababu ya hawa nafsi. Wabasarun ama afidatukum, sikia maneno yalivyokuwa mazito, maneno mazito sana. Nasema atakuwa ni tongoza mato katika nyoyo, yani itakuwa ule moyo wake fahum qulubun la yafqahuna biha, watakuwa tongoza mato hawezi kutambua. Unajua tongoza mato maana yake huoni tena mbele, unajua huu moyo ndio uonao. Sijui kama mwafahamu, mato hayaoni shekhe, uonao moyo.
Moyo ndio nao. Waweza kwa keti mahali mato umekoboa kapita mtu kumuona. Ule moyo hauko pale. Na we mchunguze yote, ule mwenye tahfidhul Qur'ani asoma Qur'ani, akisoma Qur'ani yule huwa kama ya ule moyo wake uko kwenye mswahafu, uangalia. Muulize mtu yote. Basi ukapitika kitu tu pale kidogo, ule moyo wako ukatoka, ukafikiria pengine kuna pesa manandana, utamwona ule ampiga breki kidogo. Ule moyo mwanake umetoka pale mahali, sasa hauoni tena, hajui ndio wapi. Taka kala kala kala, hizi kila siku zisoma, mbona zingiani leo? Wewe siku hiyo imamu kidogo mambo mingi kitwani. Washifau maradhun ajsadukum, takwallahi raha yake tena ni pozo la maradhi ya ziwiliwili zenu. Ukiwa na takwa wewe basi ndio ila ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Takwa upita mahali popote mtu, takwa ufanya atakalo mtu bila kujali. Wasalahu fasadu sudurikum, rain hiyo, tuko katika rain, asema yatengeza ufisadi katika zile nyoyo. Ile takwa Allah ni kinga mpaka ule ufisadi, mpaka moyo wako mbaya hubadilika. Kwa hivyo hakuna mwanadamu muovu, ni moyo ukibadilika. Hata ule kafiri, si tumeita kafiri, ni ukafiri ule moyo wake. Ule moyo wake akishakuona huda, akishakuona uongofu, akishakuona nuru, hupiga shahada, akafanya ibada, akakushinda wewe ulizaliwa Muislamu. Kwa hivyo tusikae tukasema huyu mtu muovu wa motoni, ni moyo tu. Sasa sisi tukiteza tuteze na nyoyo, tuwe madaktari wa moyo wote. Watuhuru danasu anfusakum, na ni tahara ya uchafu. Asema ile takwa huenda ikapiga rangi, ikasafisha, ikatoa toa makutukutu kila mahali, kama vile chuma kinavyotolewa kutu. Wajilao asha absarakum, na huondoa utandu wa mato. Kama vile mwenye maradhi ya mato mwanzo huenda kanunulia utandu, basi huwa kuna kama utandu umeingia kwenye moyo hubadilika. Kwa hivyo hawa ndugu zetu, marafiki zetu, marika wengine watoto wetu kwa umri vidogo vidogo, nyoyo zao zimebadilika, ndio wamekuwa kama wanyama. Na watu baada hivyo watulema aya kuwatukana. Mpaka sasa tukae chini tujue tutawarekebisha vipi, watatumia njia gani nyoyo zao. Kisha asema wadhiyau sawadi dhalamatikum, Mwenyezi Mungu kisha ile takwa Allah ukiwa nayo hutia mwangaza katika moyo, akawa moyo wake mzuri. Inshallah kwa haya tuliozungumza, ya Rabbi tumuomba sisi madhaifu dhuafa atutengeze hizi nyoyo zetu. Moyo ndio idha saluhat saluhat jasadu kullu wa idha fasadat fasadat jasadu kullu. Mtume akauliza asema nini? Akasema ala wa hiya alqalbu. Allahu akbar. Moyo ukitengea mambo yote yatengea. Moyo ukiharibika hapa kila kitu huharibika. Inshallah Mwenyezi Mungu tumuomba katika makumi haya 10 na nari atupe mwangaza, atupe na hidaya, atujalie katika utakayo na nari. Ni wakati tena wa fathu Maka, ni wakati wa leo kufa Sayyidina Ali karramallahu, Imam Ali karramallahu waja leo siku yake. Basi inshallah tutawasal kwa mambo yote, kwa yote matukufu yaliyotendeka. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, atukubalie somo zetu, atukubalie ibada zetu, swala zetu na mengineo inshallah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.